Tukiachana hayo ni kwamba wenyeji wa mtaa wa Mugumo katika kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama ya rufaa kutatua mgogoro wa miaka 40 kuhusu umiliki wa shamba la ekari 518. Majaji William Ouko, Asike Makhandia na Gatembu Kairu wametupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na kampuni ya Gitamaiyu inayojumuisha watu 800 waliokuwa wanafanya kazi katika shamba la kahawa lililomilikiwa wakati mmoja na mzungu miaka ya 70. Kundi la akina mama la Mugumo Nyakanywa lilinunua shamba hilo baada ya kuafikiana na aliyekuwa mmiliki, swala lililopingwa vikali na wafanyikazi katika shamba hilo wanaodai kuwa walikuwa wameahidiwa na mmiliki kabla hajarudi makwao.
Siku ya leo uamuzi wa hiyo appeal umetolewa na imetupiliwa mbali kwa sababu haikuwa na msingi. Hivi ni kusema wenye shamba hilo uhuru wa kuitumia wamerudishiwa na mahakama. Wana uhuru wa kutumia hiyo shamba yao kwa njia yoyote, kukuza hiyo shamba, kuchukua mikopo naye, ama hata kuuza.
Na mwisho ni hapa. Kiwanja ilikuwa ni hii, hiyo ilikuwa ni penalty peke yake na tumeingiza mpira. Kwa hivyo sisi twende tutulie kule na tukae vizuri. Kwanza kabisa hii kesi ilikuwa 1994. 22nd of December ndio walilete mahakamani hiyo kesi. Lakini ilikuwa ni baada ya miaka 15, na kuna sheria inasema ulete baada ya miaka 10 na kitu katikati ya miaka 12. Kwa hivyo hiyo ni hatua moja walichelewa. Pili, mimi sijaona kitu ambaye waliandikania na yule mtu.